Swali la leo.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kujibu swali letu la leo, ni swali linasema, je, mtu anapomsalimia mtume akasema assalamu alaika ya Rasulallah, amani we juu yako ewe mtume, na wakati sisi hapa tulipo tupo Tanzania, tuko mbali na mtume alikushakufa zamani. Kwa hivyo je, hii salamu tunayomsalimia mtume inamfikia? Unakumbuka tunapokuwa kwenye hadhara za maulidi, mwisho baada ya kiamu tunasimama tunamsalimia mtume, assalamu alaika ya Rasulallah, salamun ala rasulillah, kama ilivyokuwa kawaida. Sasa je, mtume kwanza yuko mbali na sisi, alafu mtume mwenyewe ni maiti. Je, salamu hizo zinamfikia? Taban, jawabu, mtume roho yake bado iko hai, uliokufa tu ni mwili, lakini roho yake bado iko hai. Lakini pia tunapomsalimia salamu zinamfikia, hazina mushkili wowote, hakuna shaka yoyote. Na katika kulitilia nguvu jawabu letu hilo, naomba tusome hadithi aliyoinakili Sufyanu Thauri kutoka kwa Abdullahi ibn Saib, kutoka kwa Radhan, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna lillahi malaikatun sayyahin yuballighunani an ummati salam. Hadithi nzuri ya kupendeza yenye ushahidi wa kutosha. Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu anao malaika ambao wanatembea sayahin. Malaika hawa kazi yao ni nini? Yuballighuni an ummati salam. Anaposimama mtu hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, akamsalimia mtume assalamu alaika ya Rasulallah, malaika hawa wanaibeba hii salamu moja kwa moja wanampelekea Mtume Muhammad, wanakuambia fulani kutoka Tanzania mahala fulani anakusalimia kwa hili neno assalamu alaika ya Rasulallah. Kwa hivyo msiwe na mushkeli wala tusiwe na mushkeli wowote wale tunaomsalimia mtume, iwe ni ndani ya swala au nje ya swala, wako malaika wanaobeba salamu hizi wakampelekea mtume, pamoja na kwamba yuko mbali, pamoja na kwamba mtume yupo kaburini kwake. Lakini hadithi nyingine ni hadithi aliyoipokea Abu Huraira kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba amesema, inna Allaha wakkala biqabri, hakika Mwenyezi Mungu amewakilisha kwenye kaburi yangu. Amewakilisha nini? Malaikatan, Mungu amewakilisha, ametuma malaika. Malaika hawa alio kazi yao ni nini? Yuballighuni an ummati salam. Kazi ya hawa malaika waliotumwa na Mungu, waliowakilishwa na Mungu, kazi yao ni kuniletea tu salamu. Kwa hivyo hongereni wale wanaofanya hadhara kubwa kubwa za Mtume Muhammad, lakini mwisho wakamsalimia Mtume, lakini wale wanaokaa tu wakamsalimia Mtume, hongera kwa kazi nzuri, walhamdulillahi rabbil alamin.